90 zimekamilika na sisi tulizihitaji zaidi hizi 90 kwa sababu ili kuwafanya wale waliokuwa na maneno yanakuwa mengi, alafu kufunga midomo yao ili kuweza kujua nini kinachoendelea. Unajua kuna watu maneno yao ni mengi. Umemuona msemaji wao Hemedi Kivuyo akakaa anasema Chama anachenga ya aina moja. Sie tunakubali kweli anachenga ya aina moja. Kweli Chama anachenga ya aina moja, lakini uijui inakwenda mguu gani. Tumeona pale mambo ya ajabu kabisa. Chama huyo huyo alosema anachenga ya aina moja angeenda kumgombeleza kapigwa tobo, alafu Gondani anamlaumu goalkeeper. Yaani wewe beki unapigwa tobo alafu unamlaumu goalkeeper. Hii Simba sio moja.
Chama moja imewachanganya.
Chama amefanya kila kitu leo, lakini akaangalia anatafuta mtu wa kumpigia assist akafunga mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa mdomo mkubwa kama sumbululu, mwisho wa siku unadhalilika.
Ndani ya magoli matano Kibu Dennis ananyanyuka kwa mara nyingine, lakini John Raphael Bocco pia anaingia kimiani. Unawazungumziaje wachezaji wako?
Huu ni wakati ambayo tunasemaga kila siku mlungu shibidu wa kunai kawia pasi, wa pasi kaenda kunai, ndio huu. Mungu anageuka. Mungu anageuka. Wa chini sasa wataenda juu na wa juu watashuka chini. Ndio wakati huu unaona kila mtu anafunga, lakini kila mtu ana assist na kufunga. Sisi hatuko kutegemea mguu mmoja kama njiwa, yani afunge huyo huyo tu, sisi hakuna. Sie kila mtu anafunga. Umeona leo Jenerali Moses Phiri hakufunga, Putin Mrusi mwenye roho mbaya hakufunga leo, umeona? Lakini umeona wengine wamefunga. Kwa hiyo hii ndio Simba tumepanga muda wote. Nadhani mliona interview yangu ya kwanza, tumesema kabisa,
Unajua.
tumesema kabisa, tumesema kabisa, tumesema kabisa tunakuja huku kanda ya Ziwa kupata pointi 9, lakini na magoli yawe 10. Sisi tu kama wao kufunga nombe nombe moja moja kwa tabu. Na labda tuwaambie ndugu zetu wakae waelewe, hawa waliwatapeli. Uliona imepigwa huko nje ya 18 wakapewa tuta. Hawa watoto hawakuridhika, walikasirika sana, lakini sisi kuwafunga kwetu hapa wameridhia kwamba tumewaweza kimpira, lakini mwanzo wanajua walitapeliwa na ndugu zetu. Kwa hiyo Simba sasa hivi ipo kwenye moto, na wakati huu sasa ndo tunaenda kuidhinisha kwamba Simba inakuwa kwenye nafasi gani.
Leo wamekubali kwamba wamefungwa.
Wamekubali bila wasiwasi, wanajua kabisa kiwango chao ni kidogo sana kuliko sisi. Kwani si Mzaramo anasemaga, tunasema usungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mdogo, mkubwa mwenzako huwezi kumchungulia. Sasa huyu mdogo si tutamchungulia sana,
Hapa wewe Mzaramo wewe.
si mtoto mdogo. Kwani unadhania hao wajasho sio tunajuaga, yani ili ushinde lazima utie grisi, lakini kwetu sisi hayo kwetu hayapo.
Hapa kwa jasho ujue.
Ukifika boli unaiona inatembea, boli imetembea, tumefanya unayofanya, kapigwa habari za saizi. Kwa hiyo kesho wana Mwanza wote mkiwaona wale ndugu zetu Ngogwe mnawasalimia habari za saizi. Hai. Ndugu zetu wana Simba wote wa Mwanza wakiwaona ndugu zetu wa Ngogwe, basi wakiwaona habari za saizi wataelewa maana yake.
Kesho ndo Mzaramo, twende taratibu. Kesho salamu ya mjini.
Kesho ndo salamu ya mjini. Kesho.
Kwamba kwa kuwa leo mmetoka na bao 5 basi kesho ni mkono.
Sisi tumeamua hii kanda ya Ziwa tusifanye masiala. Hata kuna wengine wamehamisha uwanja hapa wakajua hapa ndo rahisi Simba ataepuka ile kushinda 7, 5, 6, lakini salamu washazipata. KMC saizi anaunyaunya. Anajuta alomwambia alete tena huku. Lakini ni furaha kwa wana Mwanza kuiona Simba yao. Sie kwetu hatuna wasiwasi juu ya hilo.
Mmepanda sasa kinafasi, mpo nafasi ya pili, mmemshusha Azam. Azam kwa tofauti ya alama 1, lakini mna tofauti ya alama 4. Hizi 9 mnazozitafuta hapa, mnaamini kabisa zitawasogeza kileleni?
Unajua kwenye hii Disemba tunakwenda ni mwaka wa watu kuumia na wengine kufurahi. Ndio maana sisi tunasema hizi 9 za kanda ya Ziwa tukizi